Lakini pia Ijumaa hii tume yake haramu inaenda kutoa taarifa yake kuhusu yaliyotokea Oktoba 29, na sisi hapa wote tulikuwepo Oktoba 29, tunajua kila kilichotokea. Kwao tunatarajia kuona hilo, na baada ya hapo kitu kinachofuata ni maridhiano. Na saizi wanahangaika pia na Chadema, namna gani anaweza akawashawishi. Sasa uwezo ukashawishi Chadema wakubali, hata Chadema wakikubali, Chadema hata wakikubali sio Watanzania. Watanzania ndio waliouawa wengi. Uwezo ukasema ngoja tuchukue chama kikuu cha upinzani kikikubali, basi tayari ndio kinawakilisha wananchi wote. Sio kweli, haiwezekani, na huo ni mtego. Chadema wakikubali, basi chama chao kinakosa, yani kinashushwa hadhi, kwa sababu tunakitrust, ndio chama at least tunakitrust nchini Tanzania. Kwa maridhiano yanatakiwa yafanyike na kuna hatua za maridhiano. Kuna kitu kinaitwa trust, justice and reconciliation. Kwa Kiswahili inamaanisha kwamba cha kwanza huwa kinaanza ukweli, ukweli. Pili inafuata haki, tatu inafuata ndo maridhiano. Yaani bila huo mchakato, hata tukirejea kwenye vita vya Rwanda na nchi zingine ambazo zimewahi kupitia vita vya kikabila na mauaji, inakuwa sio rahisi. Hata Kongo pia ili ipone lazima iende kwenye hicho kwanza, kwa sababu mtu akiangalia wali na watu wakaua familia nzima, umeona, lakini hawataki kukiri. Kwa hiyo endapo nchi iliyopitia saizi, nchi yenyewe iliyopitia mauaji, nchi yote ambayo itapitia mauaji lazima ipitie hizo hatua tatu: ukweli, alafu nafuata haki. Haki ni nini? Wale wote waliohusika na mauaji wanawekwa hadharani na wanakiri na kuomba misamaha na wanapokea adhabu zao. Hicho ndo kitakuja kuzaa maridhiano. Nje hivyo vitu ni ngumu sana. Kiufupi, nchi haiwezi kutawalika. Kiufupi, tutakomenti, kufurahi na kucheka kila kiongozi anayekufa. Tutaanza kupika na mapilau na sherehe, wawe wanaziona kwenye mitandao. Sababu gani? CCM haramu mnavuka hatua muhimu za maridhiano. Watu mioyo yao imeumia mpaka sasa hawajapona, watu hawajapata ndugu zao walikozikwa,
Jaji, ongeza sauti, ongeza sauti.
watu hawajapata miili ya ndugu zao. Kwa hiyo ni ngumu sana kufanya maridhiano, hata mwaite wakina nani, hata mwaite, lazima hatua ya kwanza ni ukweli, lazima kuwe na ukweli, alafu haki, waliohusika wote na mauaji wawajibike, alafu ndo tutakaa chini tunasema nini kifanyike. Maridhiano ndio yanakuja, na maridhiano hayo, cha kwanza ni katiba mpya. Katiba hiyo ni ya Warioba ambayo msingi wa kutengeneza taifa letu utatokana na katiba mpya. Kwanza ukweli, pili haki, tatu maridhiano. Maridhiano hayo ambayo wananchi wote tunasema kwamba tunahitaji katiba mpya ndio tuanza kutengeneza Tanzania yetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naongea tu na hao serikali haramu, na ninawasubiri sana hiyo Ijumaa niwasikie wameandika nini. Yani hicho kitu hakuna kitu natamani kama hicho, niwasikie wamesema nini. Jamani, tutaonana tena baadaye, mimi niko hapa hapa. Asante.
Asante sana Jeje. Brother Sama, karibu. Karibu tukusikie brother.
Hali zenu, hali zenu wote jamani, wazima?
Wazima kabisa, wazima.
Oya, fungueni maiki. Raila Odinga, fungua maiki. From Machozi, fungueni tupeane hai. Madeni kidogo.
Brother Sama,
Fungueni maiki hapo juu. Mmelala eh?
Brother Sama, karibu.
Tupo Kasama.
Moderator shusha watu wamelala.
Poa, inakuwaje nini?
Watu wote kumbe wapo macho. William, wewe upo? William Kayanda upo? William amelala huyo. Kiduchu, Kiduchu, fungua maiki sasa. Si tuna si wapambanaji jamani, Fungueni maiki tusalimiane. Mmeuchuna au mmetekwa?
Yaani tupo.
Anyway,
Mimi nimefungua hapo Brother Sama.
okay. Mkiongea hivyo tunajua mko serious, mnataka kusikiliza katiba. Sasa hata mongee jamani.
Tupo.
Jamani, kwa kweli tuko kwenye masikitiko, tuko kwenye masikitiko.
Yaani amini usiamini, tuko kwenye masikitiko. Ile sio nchi tena, ile sio nchi tena. Yaani tufanyeni juu chini, tufanye juu chini, litokezee la kutokezea, ilitokezea hapa katikati. Hawa watu ni wauaji, hawa watu ni wauaji kabisa. Hebu sikilizeni vile vituo vya mafuta tulivyochoma na mabasi ya Mwigulu Nchemba vina thamani ya shilingi ngapi? Vinafika thamani ya mapesa walioiba. Hebu angalia kwenye shirika la ndege tumepigwa bilioni 748. Kwenye shirika la ndege peke yake tumepigwa bilioni 748. Kwenye bwawa la Nyerere tumepigwa trilioni 1.48. Kudadadeki. Budget si umeona? Sasa inakuwaje vijana waliochoma visima vya mafuta hata thamani haifiki hata milioni 400 walivyochoma choma wameuliwa wote. Wameuliwa wote. Waliochukua mabilioni 758, trilioni mati, yani mengi tu mpaka kwenye mauwanja huko Arusha yameibaiba tu majizi. Lakini hapa mpaka saizi hajafa hata mmoja. Sisi tuliochoma tu visima tumeuliwa wote. Wote 10,000 wote. Hebu fikirieni hata nyinyi wa Tanzania. Sisi ambao hatuna hata deni la trilioni halifiki, tumeuliwa wote. Wenyewe wameiba. Sikilizeni. Unajua haya mtu waga majizijizi sana. Kidogo PFD, nipe dakika kama 5 tu hapo upige darasa. Nisije nikachelewesha mambo. Lazima tuende kwa data.
Bado tunakaribia, bado tuna dakika 30 zote, kwa hiyo kuwa huru bado sana.
Hawa wapumbavu pumbavu. Okay.
Hadi saa 2.
Hawa watu hawa jamani. Hapa kuna ndege ya mizigo. Sikiliza, ndege ya mizigo hii. Tuje tusikie mambo tunapopigwa sisi. Msikilize, tawasomea hii. Sikiliza. Ndege ya mizigo ilitumika kinyume na matumizi yake yaliyokusudiwa, ambayo asilimia 98 ya safari zilikuwa za masafa mafupi na kati badala ya safari ndefu zenye mapato makubwa. Aidha, ilifanya safari nyingi chini ya uwezo wake na kubeba ilisimamishwa huku ikiendelea kugharimu.
Brother Sama, sauti iko mbali kidogo, sauti iko mbali kidogo, sauti iko mbali.
Sisikiki. Okay, narudia. Sikilizeni hasara ya ndege ya mizigo. Ndege ya mizigo ilitumika kinyume na matumizi yake yaliyokusudiwa, ambapo asilimia 94 ya safari zilikuwa za masafa mafupi na kati badala ya safari ndefu zenye mapato makubwa. Aidha, ilifanya safari nyingi chini ya uwezo wake na kubeba, hatimaye ilisimamishwa huku ikiendelea kugharimu shirika takribani bilioni 3.54 kwa ukodishaji na bila kuzalisha mapato. Cheki imetia hasara. Hebu angalia hizo pesa eh? Bilioni 3.54 kule kwenye lile shirika lingine la ndege bilioni 748, kwenye bwawa la Nyerere trilioni 1.48. Andikeni, andikeni muone tunapopigwa. Msigwa uje, Msigwa anajitetea tetea upumbavu tu, sisi hatujui. Sikiliza na nani na hospitali walikuwa wanamsema Dudubaya bure ile ya madawa. Hospitali zilipokea madawa na vifaa vya tiba vya bilioni 20 vilivyokaribia kuharibika. Mahospitali walikuwa wanamsema nini Dudubaya? Ilipokea dawa na vifaa vya tiba vya bilioni 20 vilivyokaribia kuharibika. Angalia tunavyopigwa. Yaani kama vile hapa Ulaya yale mavyakula yakibakizaga mwezi mmoja wanagawiwaga watu wasio na uwezo. Sisi kumbe tunakuja huku tunabeba yale madawa yale ya kugawiwa ya kutupa, yale ya maduka ya madawa yamebakiza mwezi, anafika tu huku Msigwa, leta leta leta.
Tumepigwa. Angalia hiyo nchi inavyoliwa. Angalia nchi inavyoliwa. Madawa tumepigwa na TRA. Sikiliza na TRA. Sikiliza na TRA. Bilioni 7.25 hazijakusanywa na TRA kwa miaka 17. TRA nako tumepigwa. Hebu fikirieni ile hiyo nchi. TRA tumepigwa na ndio wanaokusanya mapato, tumepigwa. Sikilizeni na lile reli lililogonga nyani likaharibika, ile treni iliyozinduliwa na wasanii. Sikiliza na penyewe hapo, sikilizeni na penyewe hapo, sikiliza. TRC yapata hasara ya bilioni 3.06. Sikiliza hivyo. Mnayaandika lakini mabibi mabi mnayaandika, sio shi b b b. Na tuna T moja hapo, tuna trilioni kule kwenye bwawa, lakini hayo mabi si mnaona bilioni 3, bilioni 748, hey. Hiyo ndo Tanzania hiyo. Alafu mtu linakuja hapa, oh, sijui mama anaupiga mwingi, mama anaupigwa mwingi wapi eh? Sikiliza na maaskari askari hao na wenyewe mataasisi ya kiserikali na yenyewe ni majizi. Sikia na yenyewe hiyo, tunakuja hii na yenyewe hiyo.
Mheshimiwa Rais, taasisi zenye hati zenye mashaka, hati mbaya na kushindwa kutoa maoni ni kama zifuatazo. Kwanza, kwenye mashirika ya umma na taasisi zingine kuna Bodi ya Korosho Tanzania imepata hati yenye mashaka. Kiwanda cha madawa cha Keko imepata hati yenye mashaka. Bodi ya Chai Tanzania imepata hati yenye mashaka. Mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Kyela Kasumulu nilishindwa kutoa maoni. Mheshimiwa Rais, serikali kuu na wizara, idara na wakala. Wakala wa ufundi na umeme Tanzania TEMESA imepata hati mbaya. Mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Handeni Trunk Main imepata hati yenye mashaka. Mamlaka maji safi usafi wa mazingira Kondoa hati yenye mashaka. Jumuiya ya maji ngazi ya jamii Kilumusa Sibiuso imepata hati yenye mashaka. Jumuiya ya maji ngazi ya jamii Mambawasa Sibuiso imeshindwa kutoa maoni. Serikali za mitaa, halmashauri. Halmashauri ya manispaa ya Kibaha imepata hati yenye mashaka. Halmashauri ya wilaya ya Msalala imepata hati yenye mashaka. Upande wa vyama vya siasa, chama cha Civic United Front kwa maana CUF imepata hati yenye mashaka. Chama cha National Construction Alliance NRA imepata hati yenye mashaka. Mheshimiwa Rais, sababu kuu zinazopelekea kutolewa kwa hati zenye kasoro ni pamoja na upungufu wa nyaraka toshelevu za kuthibitisha uhalali wa malipo, matumizi yasiyothibitishwa, kutofautiana kwa mizania ya hesabu, pamoja na kutozingatia viwango vya kimataifa vya uhasibu, yani IPSAS na IFRS. Mheshimiwa Rais, naomba kufahamisha kuwa sikuweza kukagua hesabu za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mwaka wa fedha 2024/2025 baada ya kupata taarifa kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa kuhusu mashauri yanayoendelea mahakamani.
Mnaona? Mnaona? Ili neno hati yenye mashaka linatuhusu nini? Kwa nini asiseme tu zimeliwa bilioni 2? Wenyewe kwenye taasisi zao wanajitetea hati ya mashaka, hati ya mashaka. Hayo mashaka ni nini? Watanzania, hayo mashaka ni nini? Hayo mashaka wamekula hela, wamekula hela. Wanaona aibu kusema pale, kuna mengine atamfuata rais. Kwa sababu hizo hati za mashaka ziko chini ya nani? Si huyo huyo. Umeona? Sisi tuna shida na hati za mashaka. Eh? Hebu angalieni jamani. Na uwanja ule uwanja wa Arusha. Eh? Na wenyewe nao wamepiga. Hii ngoja nimalizie hii nimwachie mtu. Sikiliza nawasomea hii. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere amebainisha kuwa changamoto katika utekelezaji wa mradi hii ya bwawa, sorry. Hii ni ile ya bwawa, nimeshawaambia bwawa la Mwalimu. Hii nimeshaisema, tumepigwa hii, tumepigwa trilioni. Hii hapa ya jeshi la zimamoto.
Mheshimiwa Rais, ukaguzi umebaini kuwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilipokea jumla ya shilingi bilioni 1.29 kutoka moja ya kibiashara nchini bila kuwepo kwa Rasmi wa kisheria na matumizi ya fedha hizo hayakuweza kuthibitishwa kuwa yalitumika katika shughuli za jeshi.
Zimamoto. Zimamoto hao.
Kutokana na hali hiyo, benki hiyo ilikata shilingi milioni 948.44 moja kwa moja kutoka kwenye akaunti ya jeshi kama marejesho ya fedha hizo. Hali hii imesababisha hasara kwa serikali, kudhoofisha utekelezaji wa shughuli za uokoaji na inaashiria ukiukwaji wa sheria ya fedha za umma pamoja na viashiria vya makosa ya jinai. Inapendekeza kuwa serikali ichukue hatua stahiki za kurejesha kiasi cha shilingi milioni 448.44 kutoka kwenye benki hiyo kwa sababu waliingia mikataba bila walikopesha bila mikataba. Sisi tunaona hizi ni njama za kuibia serikali.
Mpaka nachoka, mahela yamekuwa mengi, nimechoka. Yaani bado nina mlolongo hapa, niachie tu na watu, hela zimekuwa nyingi, yaani hata nguvu sina, hela zimekuwa ni nyingi. Hey! Ulishaona mtu unachoka mpaka kuhesabu madeni? Eh? Huwezi kuamini, leo nimeenda live huko pembeni, wale kata maandamano wameungana na sisi. Hey, kudadadeki walete kati, wameungana na sisi. Nilikuwa kwenye live moja huko, nimewakuta wale wanaonitukanaga matusi wamekuwa na mimi na wenyewe wanapiga nondo. Nimekuta, sitaki kuwataja jina, tutawaongezea followers. Nimewakuta wanapiga nondo, wanapiga nondo kabisa, na kuambia PFD, wale wanaopigaga wanakutukana, wanaosemaga mama mitano, nimewakuta wanapiga nondo kabisa, wamekasirika. Tunakwenda kuongea lugha moja tuni. Nadhani mmeniona kuna kipindi nilikuwa nimepanda live moja hivi, wanapiga nondo kabisa, wale ukoga natukana, wakija hapa chini, mmekosa kazi. Leo wanapiga nondo kwa sababu ya nini? Ripoti ya CAG. Mimi nimemaliza, maana nina mlolongo, nina tupsi nina tupsi humu mpaka kuna watu wanaendaga kukopesha benki mahela, kumbe na wenyewe wapigaji.
Rais, ukaguzi umebaini kuwa
Ah, sorry. Nimechoka tu, ni madeni ni mengi sana. Yaani unaweza hata ukafa. Aendelee mwingine. Asante host nani PFD, asante sana.
Asante sana brother Sama. Asante sana. Tuendelee hapo kwa Kiduchu na kuacha kwanza. William Kayanda karibu bro, kwa sababu sijawahi kusikia. Nikupe nafasi hapo sasa. Karibu brother. William naona labda hayupo. Kiduchu karibu. Huyu William naomba msimpandishe tena, eh? Naomba msimpandishe maana naona anapanda na kushuka. Kiduchu baby karibu. Dadangu napigaga nondo sana. Karibu. Okay, Kiduchu neno yuko mbali. Babu karibu.
Asante, asante. Mi sina hata mpya bwana, mi nipande kidogo, nipo pamoja na nyote. Asante, asante kwa nafasi.
Ah, nimerudi. Mimi nasema sina
Karibu tunono, karibu.
Sasa mbona unacheka? Wewe hapo ndo unaponiachaga hoi. Sina nani mengi ya kusema. Sina mengi sana, mimi tu nikupongeze. Unatufundisha katiba. Nipo hapo kutega sikio leo, nitakuja kuongea sana mwishoni. Kwa hiyo asante, nashukuru kwa nafasi hii. Okay.
Siasa ni maisha. Karibu brother. Tanzania, tuma request upande. Bado tuna muda.
Asante, asante. Nilikuwa nataka nizungumze tu, nigusie vitu vichache. Niwaambie tu sijui kama nasikika vizuri. Niwaambie tu Watanzania wenzangu kwamba hii ripoti mnayoiona hii ni ripoti ambayo imechujwa. Yaani hicho mnachokiona kilichokuwa presented ambacho kimewasilishwa ndicho kinachoonekana, ndicho kisafi. Yaani hicho ndicho wameona kwamba sisi Watanzania hatutoweza kureact.
Maana yake ni kwamba ripoti yoyote kabla haijafikishwa kwenye kuja public, wao wanaipitia wao wenyewe, wanaipitia kuweza kupunguza, kuweza kuangalia kitu gani ambacho kina nini. Sasa kama hiki ndio ripoti ya CAG imeletwa mbele ya Watanzania, imekuja kusomwa na haya ndio madudu yamepatikana. Sasa jiulize, ni vitu vingapi vimepunguzwa, ni pesa ngapi zimeibiwa? Yaani hizi ambazo umeletewa wewe hapa mbele kuweza kuzinanii, kwa sababu kabla ya kuileta lazima inapitiwa. Sasa jiulize kwamba ambacho kimefichwa ni kitu gani, ambacho kimetolewa ni hasara ya namna gani? Ndugu zangu, hapa hatuna nchi, hatuna chochote ambacho kimebakia. Yaani hicho ambacho kimeletwa ndicho kinaonekana kama ndicho kisafi, yaani kimewasilishwa kisafi, yani kimewasilishwa kitu kisafi. Yani hii ripoti sijui bilioni ngapi hiyo, hao ndo wameona ni kwamba ni kitu kisafi ambacho kwamba wanasema Watanzania nyinyi, sisi, mimi na wewe hatutoweza kunani. Lakini unajiuliza kilichopotea ambacho hakikuandikwa kikoje? Jiulize swali la namna hiyo. Kwa hiyo hii ni ikuonyeshe tu kwamba CCM hawajawahi kusema ukweli, na kama huu ndo ukweli wao kwenye hii ripoti ya CAG, hebu jiulize hii nchi imeoza kiasi gani? Jiulize hawa watu wameiba kiasi gani? Sijui kama unaelewa ambacho nachozungumzia. Kwa hiyo mimi ningependa nikupe hiyo tafakuri uweze kufikiria ni kwa namna gani tumeweza kufikishwa hapa, ni kwa namna gani kila pesa zetu zinapoibiwa kila siku tunapewa misemo mipya. Ule muda uliopita tuliwaambia kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake. Hii hapa tumeambiwa kila mtu aone aibu. Unapoiba uone aibu. Ule ukila ule kwa urefu wa kamba yake, maana yake kwamba ukila ule kulingana na ofisi yako ulipo. Unaona, kama unakula, kama unaua, maana yake uwe kulingana na zoni yako. Yaani ukiwa wewe mkuu wa mkoa usiingilie zoni ya Abdu. Yaani ukiwa mkuu wa mkoa kula kwenye ukuu wako wa mkoa, uwe kwenye mkuu wako wa ukoa. Ukiwa Abdu ufanye katika, yani CCM maana yake kila mtu ana kitengo chake cha kuiba. Kila mtu ana zoni yake ya kuweza kuchukua mapato yetu, ya kuweza kuchukua rasilimali zetu, ya kuweza kuchukua nani zetu. Kwa hiyo kila mtu ameweza kugawana katika kila sekta, kwenye madini, kwenye nini, kwa kila mtu ana territory yake, kwamba hapa usifike, mimi nisifike, hapo usifanyeje. Fikiria vitu vya namna hiyo. Hii tu ikupe hasira mimi na wewe kwamba sisi tumekuwa ni tabaka ambalo tunakuwa tunafanya kazi, alafu kuna watu wanakuwa wanapokea kodi zetu. Sisi ni tabaka la kutoa jasho, ila kuna watu wanakula kuku kwa mrija. Yeye hana shida, haendi kazini, afanye kitu chochote, ila anaamka asubuhi, anavuta meza, anaweka miguu chini, anakunywa zake huko Sex on the Beach, anakunywa zake ma cocktail, ma mocktail ambayo ni mazuri, ambayo anaenjoy maisha asubuhi na mchana. Alafu wewe, mimi na wewe, kazi yako sisi tunatoa kodi, yeye anafika anachukua, anachukua, anachukua. Sasa kwa kujiuliza swali lingine, pesa ambazo wewe unakatwa kodi unafikiri zinaenda wapi? Haziendi kokote ambako unafikiria, zinachukuliwa na hawa watu asubuhi, mchana na jioni, kila kukicha. Narudia tena, tusipoendelea kuchukua hatua hata ndogo ndogo, hawa watu wataendelea kutuumiza. Hawa watu hawana huruma ya aina yoyote. Nasisitiza tena, ndugu zangu wa Tanzania, mimi naendelea kuipigia chapuo kampeni ya kugomea bidhaa za CCM. Naendelea kuipigia kampeni hoja ya kuendelea kukataa huduma zao. Kataa huduma za CCM, kataa huduma za wauaji. Jana nilikuwa nasema hata juzi kwenye live yoyote nayopanda, nasema hivi, mimi labda ni kijana, ninapanda bodaboda. Bodaboda kwenye mtaa wangu mimi ninawafahamu. Hawa bodaboda nawafahamu, huyu ni bodaboda wa CCM, namfahamu huyu ni bodaboda huwa anashiriki kampeni za CCM, huwa anashiriki mikutano wa Makonda, huwa anashiriki bodaboda kama huyo. Mimi nikimgomea, kwani mimi napata hasara gani? Wewe kina dada mnaopanda bodaboda, Acheni kupanda bodaboda za ma CCM, acheni kupanda bodaboda za watu wanaoshiriki CCM. Hata akivaa kofia tu, ukimkuta amevaa tu kofia ya CCM, hiyo inakupa ishara kwamba huyu anatakiwa kugomea, na unamwambia kabisa sipandi kwa sababu hivi, ili next time anaweza akajifunza kwamba okay, sisi hatupati wateja kwa sababu hiki. Wanaweza pia wakabadilika. Tunazungumzia sio bodaboda tu, nazungumzia pia bidhaa kwenye maduka, kwenye nini, kwenye manguo. Hata wadada wengine wenye maduka ya nguo, kaka wengine wa maduka ya nguo, kama unaona ana mlengo fulani wa CCM, acha kushiriki kununua bidhaa zake, acha kushiriki kama hata ni mama ntilie vile vile, ili aweze kujifunza pia. Mwambie mimi siji kula chakula hapa kwa sababu moja mbili tatu. Wewe unashiriki katika watu ambao wana nani kuweza kutuua sisi. Tuanze kuchukua jamani hatua ndogo ndogo ambazo tunazimudu. Hatuwezi kwenda kumpiga shetani juu wakati hizi hatua za chini chini bado sisi wenyewe hatuwezi kuzinani, kuziwezi kuzitekeleza sisi wenyewe. Lazima tuanzishe hii kampeni iwezekanavyo, tuanze na sisi wenyewe, kuanze kupractice hivi vitu. Hivi vitu vinawezekana, vidogo vidogo vinawezekana tukaweza kuvifanya na tukivinani. Tukishaweka hii taharuki ya kuwasusia bidhaa zao, ya kukataa bidhaa zao, ya kukataa kushirikiana nao, mimi naamini itafika mahali bodaboda wataacha kushiriki mikutano yao. Itafika mahali bodaboda pia watabadilika, wataweza kusimama katika haki. Itafika mahali kila mtu ataimba wimbo mmoja, kwa sababu tukianza na bodaboda, tukianza na mama ntilie, tukianza na wamachinga, machinga anapita kwako amevaa kofia sisi, mwambie hapana, nilikuwa nataka kuchangia lakini siwezi kuchangia, naomba ubadilike vitu fulani. Ataelewa, wataacha kuvaa manguo yao. Haya manguo hayatauzika ambayo wanavaa. Hivyo hivyo kwa sehemu kwa mama ntilie, kwa sehemu kwa wamachinga, kwa sehemu kwa wakulima wanaochoma mahindi, kila mtu yeyote ambao unaona ana affiliate na Chama cha Mapinduzi, lazima tubadilishe mentality kwa nguvu. Ifikie mahali kwa nguvu tutumie vile vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa, kwa sababu ni pesa yako. Kwani kwenye pesa yako utaitiwa jeshi la polisi? Hapana. Pesa inatoka mfukoni mwako, wewe ndio unaamua upande gari ipi, wewe ndio unaamua upande bodaboda ipi, wewe ndio unaamua upande Uber ipi. Unaweza ukapanda pia kwenye Uber kwa kukutana na mtu wa CCM. Kuna haja gani ya kuweza kushiriki kupanda kwenye Uber, kwenye daladala au kwenye lift au kwenye namna yoyote ile, usafiri wowote wa namna yoyote ile katika mtaani kwako? La kwenye vijiwe watu wanaambizana hizi story. Ah, mwanangu ukikutwa umevaa nguo ya hivi ya CCM, abiria wapandi. Kwa hiyo hawa watu watajifunza, lazima tufanye hizo hatua ndogo ndogo ili tuweze kunani, kwa sababu hawa watu jamani, kwa maneno tu hawawezi. Lazima tutengeneze mbinu za kivita ambazo hata Pemba walikuwa wanazifanya. Pemba walikuwa wanafanya hivyo vitu. Kama kuna Wapemba wako hapo watanikosoa, wataniambia kitu ambacho nasema. Walifanya akaweza kufanikiwa, kwa sababu ili mtawala hawa watawala haramu waweze kupata audience, wanatufata sisi. Wanafata wazee wetu, wanafata vijana wetu, wanafata kina dada zetu, wanafata marafiki zetu, wanafata magirlfriend wetu, wanafata wachumba, kama mna wachumba, kama mna girlfriend, kama mna boyfriend, wanafata hawa. Kwa hiyo lazima sisi tushawishiane sisi kwa sisi. Hii pia ni mojawapo ya maandamano, kwa sababu maandamano yapo aina nyingi. Kuna maandamano ya kugomea bidhaa, kuna maandamano ya kugomea kufanya mambo fulani. Haya pia ni maandamano ambayo ni maandamano pia makubwa, japo watu wengi wanadharau. Maandamano sio lazima tu tutoke physically. Hii physically huwa inakuja ni hatua ya mwisho, tukishaanza kuchukua hizi hatua ndogo ndogo hizi migomo hizi taharuki sijui na nini. Na kuna hii maandamano ambayo naisema mimi ni maandamano ambayo hayahitaji group la watu, ni maandamano ambayo hayahitaji kibali, ni maandamano ambayo hakuna mtu atakushikia silaha, ni maandamano ambayo hakuna mtu yeyote atakuja kutishia sijui hivi ni hivi. Ni wewe mwenyewe na nafsi yako ya kuamua kwamba mimi vitu fulani siwezi kufanya. Tunazungumzia ving'amuzi sijui vya Azam TV. Kuna watu mpaka saizi bado wananunua king'amuzi. Inakusaidia nini? Kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavikataa. Tunazungumzia gesi hizi za Rostam. Wewe bado unanunua Taifa Gesi. Kwani hamna gesi nyingine ya kuweza kununua? Unaweza ukanunua gesi nyingine na maisha yakaendelea. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukavigomea. Labda tunaweza tukasema okay, vijana wote labda tukatae hata kunywa bia basi. Kama mtu anakunywa bia, kama mtu anakunywa nini, tugome hata tufanye tu hata wiki moja, kila mtu tushawishiane, labda ndani ya mwezi mmoja tu asitokee mtu yote akagusa bia au kanini, kwa sababu bia ni kitu ambacho kinaingiza mapato sana, ni kitu ambacho tunaweza kinawezekana. Sasa tukakubaliana tu hivyo, labda wiki hii hakuna mtu yoyote kutumia kilevi chochote.
Bia zote nchi nzima, labda tukisema vijana 3,000 tugome, hazitoweza kuuzika. Kwa hiyo kuna hatua nyingine ndogo ndogo ambazo tunaweza tukazichukua sisi ni zikaleta impact. Tukishaanza kufanya hivi, hizi stori zinatembea kwenye vijiwe, zinatembea makanisani, zinatembea kila pahala. Kwa hiyo watu watapata ujumbe. Mama ntilie akipika chakula chake, huwezi ukamkuta amevaa kitambaa cha CCM, hawezi kuwa na kadi ya CCM. Ukimuona tena tunamwandikia kabisa message, wewe unapika chakula, ukihudhuria mikutano ya CCM, sisi hatuji kula kwenye chakula chako. Unafikiri chakula ataenda kumuuzia nani gani? Kwa hiyo lazima na sisi ifike mahali kuna vitu tujikane nafsi, kuna vitu vingine ambavyo havihitaji. Mtu labda atasema mimi naogopa kwenda barabarani. Sasa kwenda kununua chakula pia napo unaogopa, kugomea bidhaa napo unaogopa. Ni kitu ambavyo sisi wenyewe wananchi lazima tuamue, ndugu zangu, tuamue, tuamueni. Alafu vile vile kuna watu ambao ninyi mnawamudu watu wenu huku ndani. Unaona, kuna mtu ambaye bila wewe hawezi kupata mkate, lakini unakuta huyo mtu bado ana kadi ya CCM, bado ana shati la CCM na anakupigia hata hilo likadi au anakuvalia hilo t-shirt lake, lakini ni mtu ambaye unaweza ukamudu ukamwambia hivi na hivi na hivi, lakini wewe huwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo lazima pia ndugu zangu tukazeni, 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 tukazeni. Tumezungumzia issue ya kusubscribe machaneli yao kila siku, wameshaanza kutuletea maburudani, tunaona kuna wanakwaya wengine wanaanza kutangazia matamasha. Lazima pia tukatae hivyo vitu jamani vya mtandaoni. Tusapotini wasanii wetu ambao wanatusapoti sisi, tuwachangie wasanii wetu, kusubscribe kwenye channel za wasanii wetu ambazo zinatuelimisha sisi, ambazo zinatoa nyimbo ambazo sisi tunazipenda, zinasimama katika haki, wale wasanii ambao wanasimama kudai haki zetu, kudai haki zao pamoja na haki za taifa kwa ujumla. Tuweze kunani hapo jamani. Mimi nafikiri tuendelee kufanya hivyo kwa sababu ndugu zangu, pesa zinazoibiwa ni pesa nyingi sana. Pesa zinazoibiwa ni pesa nyingi. Tambua tu, mtu anachukua ndege ya mizigo anaenda kufanyia mambo yake yeye mwenyewe. Hiyo ni ndege ya public ya umma, ndege yetu, lakini kuna mwamba anachukua anaenda kula nayo birthday. Ana na mashoga zake, anaenda anasafiri, anafanya kitu chochote anachopenda. Kwa hiyo ifike mahali tuanze kuchukua hatua ndogo ndogo, tuanze kususiana, tuanze kukataana. Hata kama ni rafiki yako wa muda gani, unaona anashiriki mambo ya CCM, ni wakati wa kumkataa. Anakualika sijui kwenye magrupu ya michango ya harusi, ni CCM, ni wakati wa kumkataa. Hata anakuambia sijui kwenye mambo ya vyama sijui tuweke pembeni. Huwezi kuwa na mtu rafiki wa CCM alafu bado anaunga hoja za CCM, maana yake anaunga mauaji. Hebu jamani, tuendeleeni kutap tap, tuendeleeni kushare live, live inashuka, tuendeleeni kushare live, tuendeleeni kushare live, live inashuka. Kwa hiyo mimi ningependa niseme hivyo ili niwaachie na watu wengine waweze kuchangia. Asanteni sana.
Ya, asante sana kaka, siasa ni maisha. Kwa haraka haraka sana nimkaribishe ndugu yangu Backho na yeye atupe maneno mawili matatu, afu baada ya hapo tutaingia kwenye darasa letu wazee. Tunamalizia kama kawaida kipengele chetu cha katiba, alafu tutaendelea na mengine. Karibu brother Backho.
PFD, habari yako? Mambo vipi wazima wote?
Tuko poa kabisa, tuko poa.
Leo hii sina mengi ya kuongea. Ndugu yangu ametiririka, ameongea vizuri. Huyu siasa ni maisha. Hawa watu ni kususia tu, kwa sababu hali ilivyo sasa hivi nchini, yani kila mmoja, kila Mtanzania anajua kitu gani ambacho kinaendelea kwenye nchi hii, lakini kwa sababu Watanzania sasa hivi wanahofia, hiyo fia tuitoe. Hawa watu wanazidi kutukandamiza sana. Ukiangalia madeni, ukiangalia vitu ambavyo wanavyofanya, ukiangalia vitu ambavyo kuna pesa ambazo nyingi zimepotea, na kutokana na huyu CAG alipotoa ripoti yake, pesa nyingi zimepotea, na hawa watu ambao wamepoteza hizo pesa wapo, hawa watu ambao wamechukua hayo mabilioni wapo, lakini mkuu anasimama anakwambia wataje kwa majina au wataje kwa taasisi ili waone aibu. Sasa tumefikia huko, yani kiongozi kunajua pesa zinaibiwa ni nyingi, watu wanachukua pesa, alafu huyo kiongozi ambaye ni mkuu anasema wataje na taasisi zao ili waone aibu. Sasa wataona aibu kitu gani?
Yani mabilioni yamepotea, alafu ukiwataja ili waone aibu tu. Kwa hiyo aibu inamaanisha nini? Itawagusa nini hiyo aibu wakati washaiba, washapotea, yani washatia hasara mabilioni kwa mabilioni, alafu wawataje ili waone aibu? Baada ya kusimama sema huo hawa watu wachukulia hatua kwa sababu wamepoteza pesa, wameiba pesa za Watanzania. Sasa unajua mimi nashindwa kuelewa kwa sababu mimi najua kwa sababu huyu mtu ameingia kimtutu, ameua Watanzania ili akae pale, hana kitu cha kuongea. Yani kila siku, yani akipiga speech zake, yani akipiga speech, yani kama mtu anatolewa usingizini, alafu ndio anaongea. Sasa unajua kuna vitu vingine vya kujitafakari. Watanzania wamesikiliza hivi vitu au wamesikiliza hizi speech jinsi alivyokuwa anaongea. Watanzania waelewa, wanaelewa, wanajua kabisa kiongozi kama kiongozi vitu alivyosema sio watajwe kwa majina yao au watajwe kwenye taasisi zao ili waone aibu. Ili watu wengi wa Tanzania wengi limewashangaza Watanzania wengi. Watu wameiba mabilioni kwa mabilioni, wameipa hasara Tanzania, wamelipa hasara taifa, alafu wewe unasema wawataje kwa taasisi zao waone aibu. Kwa hiyo hiyo jamaa hiyo aibu wataiona vipi? Aibu ndo yani, wachukuliwe hatua. Hawa watu wachukuliwe hatua, sema wachukuliwe hatua, sio waone aibu.
Kuna biashara hapa.
Watu washaiba, okay, wataona aibu, okay, washaona aibu. Tufanyeje sasa? Na taifa lishapata hasara, Watanzania washapata hasara. Tufanyeje? Kwa hiyo hizo pesa tu zimepotea, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, leo hii mimi sina mengi sana ya kuongea. Nijaribu kuwakaribisha watu wengine, lakini aisee inaumiza sana ndugu yangu pia na Watanzania wote mliokuwa hapa. Ili hii Tanzania tusipopigana sisi vijana, tusipoongea, tusipopaza sauti, hii taifa linaangamia. Sisi ndio vijana tulipigania hili taifa. Hawa wakoloni weusi washatutawala miaka 65 plus. Hawana uwezo tena jamani. Kila siku mimi napanda hapa kwenye live huwa naongea. CCM hawana uwezo tena wa kuliongoza, wa kulitoa taifa hapa lilipo. Yaani uwezo waliokuwa nao ni kuiba. Uwezo wa kuwa nao wewe ni kukunyamazisha, kukupoteza, kubaka na kufila. Ndio uwezo waliokuwa nao. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tushikamane pamoja, tuwe unity, tulikomboe taifa, tuwatoe wakoloni hawa weusi. Adui yetu ni mmoja tu. Adui yetu ni CCM. Hakuna adui mwingine, hakuna adui mwingine. Adui ni CCM. CCM ndio ametufikisha hapa tulipo hadi leo tuko katika social media. Ni CCM. Ni CCM. Kwa hiyo tunapoambia vijana mkeni, chama cha CCM kishatutawala muda mrefu, kina majambazi ndani yake, hakifai tena kuendelea kushikilia hii nchi. Hawawezi tena, uwezo wao ni mdogo. Kila siku tunawaambia vijana, ondokeni na mawazo mgando wakati, ondokeni na mawazo mgando wakati, ondokeni na mawazo mgando wakateni, ondokeni na mawazo mgando wakateni. Tuna plani, yani tushaelezana plani nyingi sana za kufanya, tuzifanye hizo plani. Hawa jamaa hawawezi kutoa hii nchi kimaneno, kiadayada tu, yani wao wanatoka leo hii pengine wameamka, jamani, hii njoo tu. Hawawezi hawa. Hawa wanataka kutolewa kwa force. Hawa watatoka kwa force kwa sababu wanajua hauwezi kutoka tu leo jamani iko hivi, kwa sababu wanajua wana madhambi, wana vitu vingi wamefanya, wameliibia hili taifa. Watu wengi ni wezi ndani ya CCM, wengi sana, yani majambazi, kikundi cha wauni tu ambacho ndo kipo, ndo kina remote. Ndugu zangu wa Tanzania, tupaze sauti. Hawa jamaa washatuibia sana, washatunyanyasa sana. Tupazeni sauti vijana. Asanteni kwa leo.